Matokeo tuna furaha na tunaendelea na ratiba yetu ya supu Makumbusho. Supu sisi tunakunywa bwana, sisi mpaka napaliwa. Nisikilize. Elimu leo ameipata Yanga. Kitu ambacho sisi tunachokiongea kila siku leo ashapata elimu pale. Si Yanga kikosi chao sio kibaya. Kishashuka tayari performance, si ndio? Kwa sababu wachezaji walicheza muda mrefu, si ndio? Leo natangaza rasmi. Kule kileleni sisi hatutoki tena. Kule kileleni sisi hatutoki, hamna kutushusha. Wana nyimbo yao wanaimbaje? Yanga tunaifungaje? Sisi na nyimbo yetu sasa. Simba utamshushaje? Mama, utamshushaje? We Simba utamshushaje? Mama, utamshusha. Nisikilize. Tuliposema tumesajili kikosi cha bilioni 8, watu walitubeza. Sisi ndio twenye kikosi chenye thamani Afrika, ukitoa Ahly. Ahly wa kwanza, wa pili sisi. Afrika. Tuna mchezaji ana thamani ya bilioni 2.5. Philip Mpanzu. Bilioni 2.5. Na dirisha dogo tajiri kasema msishangae Messi akitua. Huu mwaka tunataka tuishangaze dunia. Tunaleta kombe la shirikisho, ubingwa ligi kuu tunachukua, na hawa Yanga tunataka tuwaonyeshe kwamba hawa mpira ushabadilika. The change of football. The change of football. Mpira ni mahesabu. Kocha wa Simba sasa hivi, angalia kocha wa Simba. Kocha wa Simba sasa hivi hapangi kikosi. Anakuja na begi la jezi, anachukua jezi anafumba macho kwa anarusha. Hiyo Kadaka Shabalala anafunga. Hiyo Kadaka si nauma. Hiyo hapangi kikosi. Sasa hivi Simba hata Ahmed Ally akicheza namba 9 anafunga na anampita kina Dube anapita. Ahmed Ally anafunga yeye. Kwani asifunge?
Mara hii.
Wewe, kwa nini Ahmed Ally asifunge? Ile Simba hata wewe ukicheza. Wewe hapo ukicheza unafunga Isaa Dede. Cheza namba 9 bana. Mimi nakaa pembeni, mwalimu wangu anakaa pembeni. Tunapata matokeo. Simba sasa hivi. Nisikilize. Wewe utapona, nisikilize. Nisikilize, nakupa elimu ya mpira. Nakupa elimu ya mpira, nisikilize. Nisikilize. Nakupa elimu ya mpira. Mpira una matokeo matatu: kufungwa, kusare na kushinda. Nyinyi mlijiona Barcelona, mlijiona nyinyi Bayern hamfungiki. Sasa leo mmepata elimu, watoto wadogo wanadhalilisha. Ndio timu pekee imefungwa goli 3 na timu ndogo. Tabora kwa funga Yanga goli 3. Jamani, si maajabu haya?
Kwani si mchezo wa mpira?
Jamani, maajabu, maajabu, maajabu. Tabora kapigwa tatu, Yanga kapigwa 3 na Tabora. Ali Kamwe, ngoja, Ali Kamwe.
Majirani waje au unawaita majirani?
Ali Kamwe, inakupaswa urudi shule. Inakupaswa urudi wapi? Shule. Lazima ujue mpira.
Okay, sasa
Mpira is back. Unasemaje?
Mandala, ratiba ya kesho ikoje?
Ratiba ya kesho asubuhi, kwani tu ratiba.
Ratiba ya kesho.
Kesho asubuhi saa 1 kamili, waandishi mtakuwa mje Makumbusho. Kuna supu ya ngamia. Tajiri Mo Dewji kanipa milioni 10, tumeleta ngamia 3. Kesho kuna supu asubuhi, mnahitajika Makumbusho mje.
Bwana, namuona master kabisa Nasolo. Nasolo njoo bwana.
Nasolo kwa njoo.
Nasolo huyo hapo bwana.
Kesho kuna supu.
Nasolo.
Kesho kuna supu.
Nasolo.
Nasolo kesho kuna supu.
Vipi mzee wangu?
Kimya ongei.
Alikuwa ile nyimbo, niimbie ile nyimbo yako.
Kanikimbia station. Wewe mnaimbaje ile? Yanga mnafungaje? Sasa hivi samuimbi tena ile. Na sisi tuna yetu nyimbo mpya. Kaimba Alikiba. Simba tamshusha nani? Oh, mama tamshusha nani? We Simba tamshusha nani? Nasolo kesho nakuja station asubuhi.
Hapo mbona akavaa kaiza mwambie.
Wana Solo Osman. Nasolo mbona bakaiza? Ya nini?
Kidogo tu.
Nasolo mpole.
Ukinywa nyingi itakupalia hiyo Nasolo.
Oh, Nasolo mpole hivi. Nyinyi mshakuona Nasolo mpole hivi? Waandishi mwangalieni, mshakuona mpole. Mshakuona mpole.
Nasolo.
Sikiza nikwambie kitu kimoja.
Nasolo mjibu huyo, atumwa na beki hata mmoja kule nyuma.
Mpira una matokeo matatu.
Mjibu huyo.
Una sare, una kushinda, una kufungwa. Sawa? Sisi tulikuwa kila mwaka tunawafunga wenzetu. Si ushaelewa? Kwa tunawafunga wenzetu, sasa hivi tumekaa kwenye njia, wanatufunga wao. Hii mechi ya pili tunaenda kuipoteza. Kwa hiyo sisi hatumlaumu mtu yoyote. Sawa, sisi hatumlaumu mtu yoyote. Hatumlaumu refa, hatumlaumu sijui wachezaji, hatuwalaumu viongozi. Sisi kama mashabiki wa Yanga Afrika tumekubali tumepoteza mechi, mwalimu arudi kiwanjani akakae na vijana.
Tutakuja kuangalia mechi inayofuata.
Shida ilikuwa nini? Tangu mechi labda nne nyuma mlivyokuwa mnashinda 1-1, watu wengi walikuwa wanapiga kelele kwamba Yanga haipo kwenye fomu yake, Yanga imeshuka ule ubora wake. Na mwalimu mwenyewe alienda mbali, alikuwa anapingana labda na wachambuzi na wataalamu wa mchezo wa soka. Lakini tunaona sasa hivi Yanga anaanza kudrop mechi ya pili mfululizo na akiruhusu kwa magoli 4.
Sikiliza. Shida ilikuwa sio kushinda. Sawa? Kushinda goli zozote zinatakiwa pointi 3. Si ushaelewa? Dede. Pointi 3 zinatakiwa. Yanga alikuwa anashinda goli moja, lakini alikuwa anachukua nini? Pointi 3. Sawa? Na kupoteza goli 2, goli 3. Haina shida. Ni football ya mpira. Si ushaelewa? Ni football ya mpira. Sisi tumekubali matokeo. Hakuna kumlaumu, hakuna makosa yote. Tumeingia kwenye mfumo, sawa, tumepigwa lungu 3. Sawa? Tumeingia kwenye mfumo, tumepigwa lungu 3. Kama wao wanavyoingiaga kwenye mfumo, tunawapiga. Hii fair play.
Imekuuma?
Fair play imeniuma. Kufunga kunauma, ila hii hapa hii nawapongeza sana mashabiki wa Simba. Nawapongeza sana, wana uvumilivu sana, kufungwa kunauma. Ila wenzetu washazoea. Ila kufungwa kunauma. Ila fair play, hakuna muda wa kulaumu, tumefungwa mpira. Asanteni sana waandishi wa habari.
Labda nizungumze kitu kimoja, ndugu zangu. Hakuna siku ambayo najisikia baridi, najisikia yani kutetemeka, nahisi kama na degedege kama leo.
Kwa nini?
Kiukweli yani nimepigwa goli 3. Kwangu ni sasa kama goli 10 yani. Kwa timu kubwa kama hii Dar es Salaam Young Africans, timu kubwa, timu kongwe. Nilianza vizuri, lakini matumaini yalianza kukata toka ile mechi na Azam. Kama ulivyoona fullback wangu mkongwe Ibrahim Bacca alipokula kadi nyekundu, Daniel Dickson Job akala kadi za njano. Leo hii nimepoteza fullback mbili muhimu sana. Kama hivyo angalia, nimepoteza mechi nzuri. Yaani naumia.
Kitu gani kimesababisha mpaka Yanga amefungwa?
Tumezidiwa.
Mezidiwa.
Tumezidiwa na tumekubali tumefungwa. Siku zote usimdharau mpinzani. Tuliingia kwa kujiamini kwa sababu tulisema tuna timu kubwa, lakini leo hii Tabora walikuja kwa ajili ya kupambana.
Vipi fomu ya Stephane Aziz Ki?
Kiukweli yaani Aziz Ki performance yake imeanza kudrop kutoka mechi na Azam. Lakini kutokana na mapenzi ya mwenyewe mwalimu Gamondi aliamua kumwanzisha kutokana na alikuwa MVP. Lakini ningejaribu kutoa ushauri kwa mwalimu Gamondi. Next time game inakuja kwa majaliwa, naomba Aziz Ki aanzie benchi. Kwa sababu tunaumia sisi mashabiki, tutaika wapi sura zetu maofisini? Nafikiria kutoka hapa mpaka Goba kulivyokuwa mbali. Hebu angalia mwandishi, leo niko Chamazi.
Na umeiba wigi la mke wako.
Na nimebeba wigi, na umeona kweli ndugu yangu. Hapa wenyewe wife kwanza na nikirudi kila siku nikishinda wife kaniambia kabisa, ukishinda mume wangu nakupikia chakula kizuri, ukifungwa basi leo nikifika nyumbani ni makofi tu. Nafikiria yale makofi ya mke wangu.
Na wigi lake, wigi limekuwa zito.
Natamani hata kulivua, natamani kulivua, natamani. So usudi nalia, naumia, naumia waandishi, naumia. Naumia. Timu kubwa kama hii Yanga niwape tu siri. Sisi tumetoka mbali. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Lakini yote kwa yote.
Ah, wewe acha comedy.